Katiba kwanza ilipitishwa 2010, lakini ilikuwa haijaanza kutekelezwa kikamilifu na ugatuzi wenyewe ulianza baada ya election ya 2012. Kwa hivyo tuko kwenye period ya mwaka wa 9 kwenda wa 10 wa kuanza mambo ya ugatuzi. Na ugatuzi ndio ndoto kubwa ya nchi hii yetu, lakini vile ambavyo umefanywa ni umekuwa na maendeleo kule mashinani kutegemea zile regions zilivyokuwepo na zile county, na kuna sehemu nyingine zimesonga mbele na ugatuzi, lakini sehemu nyingine hazikusonga mbele bali zimerudi nyuma to the extent kwamba ile manispaa ya zamani ilikuwa bado ilikuwa na huduma bora kama manispaa ya leo. Na nikitoa mfano ni ile county mimi natoka ni Mombasa County, ndoto ya ugatuzi pale imekwenda mrama, watu hawajaanza kuhisi ule utamu wa ugatuzi kwa sababu ya bad governance na kutokuwa na kuelewa hasa tunatoka wapi na hii katiba ililetwa kwa sababu gani na huu ugatuzi ulikuwa ni wa malengo gani na kushirikisha vipi mwananchi wa chini na wa kawaida. Kwa hivyo mimi nitakwambia kwa uwazi kwamba kunao maeneo yamepata matunda ya ugatuzi kama vile jirani yetu Kwale wamepata faida ya ule ugatuzi, lakini Mombasa County leo hii naweza nikasema hatujivunii kwa ugatuzi ulioko, lakini hakuna concept ambayo iko so fundamental katika katiba mpya iliyokuwepo na kuondoa yale matatizo ambayo yalitupeleka kwenye 0708 violence kama ugatuzi. Maanake ugatuzi ni kujimiliki, ugatuzi ni kuweka priority ya yale mambo yenu ambayo yako karibu na nyinyi. Na ukiangalia kwamba zile sehemu za katiba zilizotengewa ugatuzi, agriculture, health, basic, education ya pre-primary na TVET na mambo kama hayo mengine, ni utakuja kuona ni mambo ambayo yako karibu sana na mwananchi. Na ikiwa tunapata huu ugatuzi and we know how to take it properly, hii nchi kila kaunti itaanza kustawi, na ikistawi kaunti zote nchi ndio imestawi. Manake hakuna kaunti ukiniuliza leo serikali ya kitaifa iko wapi, ukiniambia iko Nairobi, nitakuuliza iko mahali gani Nairobi? Manake Nairobi pia ni kaunti.
Ndiyo.
Kwa hivyo mfumo wa utawala wa kikamilifu wa Kenya hii leo ni mfumo wa ugatuzi. Lakini ni kwa sababu pia kuna ule mvutano wa status quo na wale wanaotaka kubadilika, wale walizoea mambo yawe ni yale yale na wale ambao wanataka kuleta mabadiliko. Mvutano huo unaendelea ni katika political growth na maturity ya nchi na bado inaendelea. Kwa hivyo kuna areas, if I look at it from the global perspective, ambazo zimekita vizuri kwenye ugatuzi, lakini kuna sehemu nyingi nyeti ambazo kuna powers ambazo zatakaziwe zimeteremshwa huku kwenye mashinani. Bado utaona serikali ya kitaifa inang'ang'ana kuikamata, haitaki kujiondoa. Na huku pia kaunti nyingine zina ulegevu katika kuyatekeleza yale ambao waliokuwa wana uwezo wa kuyatekeleza na wale waliopatiwa majukumu yao ya kuelekeza. Ni kwa sababu ya contextual orientation.
Okay.
Naam.